Ya kwamba unajua wamezoea tabia mbaya, wanalete fujo ati ndio wapate kitu. Walilete fujo kwa Moi wakapatiwa cooperation, wakakuja wakasumbua mzee wetu Kibaki mpaka akawapatia nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawatangazia mapema mchana, hii ya hasla hii, hiyo wasahau na wasahau. Kwa hii serikali hakuna handshake. Hii serikali hakuna nusu mkate. Kama kuna kazi imebaki ni kazi ya hawa vijana ndio tuwafanyie kazi, si ndio? Si nyinyi kama wananchi mlimaliza kazi ya viongozi? Si tarehe 9 mlienda kupiga foleni, mkachagua MCA, mkachagua wabunge, gavana, rais, mkamaliza. Kuna yenye mlibakisha? Si mlimaliza siku moja hiyo kazi yote? Sasa kazi ya viongozi wananchi walimaliza. Hakuna tena mjadala itafanyika ati kiongozi fulani apate chochote. Ile mazungumzo iko ni vile vijana hawa watawapangia ajira, vile mkulima mazao yake itapata soko, vile Kenya tutazalisha uchumi, vile tutafukuza umaskini, vile tutashughulika na matibabu ya wananchi, Kenya ibadilike. Ama namna gani? Mnataka tuendelee ati kuongea mambo ya saba? Ati wao sijui kiongozi gani atapata nini? Hawa watu tumewaambia mapema mchana, Kenya will never again entertain currency around violence. Violence can never be part of the currency of the political equation of the Republic of Kenya. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya vita, kama ni mashindano, tushindane kwa mawazo, tushindane kwa mpango. Na hawa watu tuliwashinda mapema. So walikuwa wanazunguka hapa na kitendawili sijui na nini na nini, tukawanyorosha waende nyumbani. Ama namna gani? Na wakitaka si wangojee 2027. Ndio tutawaonyesha kivumbi mara hii. Sijui kama hata watapata hata agent ya kusimamia mambo yao. Si huyu Kanini Kega ndio alikuwa anatusumbua hapa? Si ndio? Si alikuwa anatusumbua hapa? Mpaka hata akatusumbua mpaka tukamuita Kanini Koru. Akasema hii mtu ametusumbua sana.